Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kwa jina lake Rabbana, Mola wetu Subhana, mtukufu wetu Bwana aliyeumba dunia. Ya Rabbi, kwa jina lako na kuomba mja wako unipe salama yako kwa niliyokusudia. Ya Rabbi, nipe sauti isiyo na tofauti mbele ya umati niaseme sawa sawa. Baada kuomba manani Mola asiye kifani, sasa nije uwanjani kwa mujibu wa sheria. Niliambiwa nyumbani ukienda ugenini au la shughulini, kwanza ni kusalimia. Salamu ziko mbili kutokana na dalali, kuna moja ya jalali ambayo nimeitoa. Salamu alaikum ndiyo salamu muhimu, nyote mliomo humu naomba kuitikiwa. Ya pili ni ya shikamo, lakini ina kipimo na baba na kikomo, mama pana hofia. Mama kwa umri wako kukupa shikamo kwako miaka yako borongenya mkia. Leo kuna siku njema katika dunia nzima, siku ya damu salama na asiyejua. Kuna uhai hakika, mauti na kuondoka, lakini kuna baraka kwenye damu kuchangia. Damu ni kitu adhima na damu ni kitu chema, na Mwenyezi Mungu karima mwenye hakukosea. Alituita wanadamu kwa asili ya damu, lakini pia na damu ndio iliyotuhusia. Pasipokuwa na damu tusingeitwa wanadamu, lazima tujifahamu hilo jambo la wapya. Sasa kuna thamani gani? Ngojeni nikwambieni, sio tulo duniani na damu tushatolewa. Mwenyezi ametuambia, Mtume kamalizia na Abubakari pia wote wakaendelea. Damu utapochangia maisha kuyaokoa, kwamba unahesabiwa uhai umechangia. Ukichangia uhai na kitu kikawa hai, mchana na asubuhi za kushukia. Hivyo waliochangia damu wamefanya jambo muhimu, na mshukuru karibu kwa walichojitolea kwa kutoa damu yao kuwachangia wezi wao, kuna malipo yao siku ya kufufuliwa. Lakini kuna shangaza, kuna vitu vinaelezwa na ndio nitavisuuza hapa, nitaweka sawa. Naibu waziri shahidi, nitalisema jadidi kwa sababu sina budi nimelisikia. Wengine waambiwa ati damu ukitoa inakwenda kunaliwa alafu tunauziwa, jambo ambalo si kweli. Waziri ulikubali na kuja damu ile shahidi nitatoa. Kila wenye damu zao wanao vipande vyao kwa ajili ya ndugu zao na waliowakusudia. Sasa kuuziwa nani itauzwa bei gani? Mambo mengine acheni, sio mambo ya kuzua. Mambo haya lazima, uhai ni jambo jema, tusipite na kusema tukawa tunakosea. Mengine yaogopeni na mengine yaacheni, lakini kwa hongereni nao kusimamia. Kitengo cha damu salama kimeuzusha kina mama na kina baba kwa wema, uhai tumejaliwa. Zamani yekuwa shida, damu yekuwa bado, upate moja kwa moja mtu kwenda kumtoa. Leo damu inawekwa, maradhi yanachujika, ukipona taka la kwenda kutiwa. Kwa kweli nasema tena, tuwapongeze Wachina kwa jambo zuri sana lilipokujengea. Lakini nende kwa ndani niseme pia kini wewe nikwambie panapo majaliwa, damu unapoitoa kiafya tumeambiwa, tumesoma najua kidogo nitachambua. Kwanza jambo la hakika huongezeka haraka na afya huimarika na mzima ukawa, na ikiwa nyingi sana waweza ukajiona kama nguvu kwanza huna na kizunguzungu pia, ukapata na maradhi, ukapata na Mwenyezi katika nasari zina ndani mmeelewa. Damu tuchangie vyema, ili jambo ni salama na lina neema kwa karima si vya kuhesabiwa. Lakini nyingine tena ambalo jambo la maana pia nitalisema kwa kutokana na kuwa wachangiaji wa damu nyote mnawafahamu, wanahitaji heshima muhimu panapo majaliwa. Lazima wahifadhiwe na historia itue wakati waelewe tuweze kuwatambua. Zamani mnakumbuka, na hili utaandika, nilikuwa na hakika mnakuta kulikuwa na damu fulani Unguja haipatikani mpaka uende kaskazini na kuna watu saba. Leo tumeongezeka kwamba tumeelimika, matembele na mchicha mama ametunyanyua.
Sema tena katika kukumbushana ni pongezi kuzitoa. Nitoe pongezi zao kwenye jitihada zao wasimamizi ambao kitengo wamezuia. Kwanza na kupongezeni kukaa hapa kazini kwa salama na amani na damu kututunzia. Damu wazitunza vyema, hakika damu salama tumeipata heshima leo tunafanikiwa. Nakumbuka mwaka jana, kwani wakati wa Ramadhani zilipelekwa mpaka jijini Dar es Salaam tukatoa. Tulichangia wenzetu walio kwenye nchi yetu, tena nchi yetu ya Tanzania. Kumbe damu ina neema na damu iko salama, na malizia kusoma majina na malizia. Ni watate viongozi mbalimbali kila ngazi katika sherehe hizi ambao wamehudhuria. Mgeni ameshapita na nasaha tunapata tabia Maulidi Mwita, hongera mheshimiwa. Hongera kwa tafsiri na kazi zako nzuri za waziri wa habari na unayotutendea. Rabbi akupe salama, ya Rabbi akupe mema, akupe hatima njema sija kufufuliwa. Katibu mkuu, hakika kwa kimo kushazeka, kwa kazi una haraka mama unajua. Mama ukionekana kwa umri mzee sana, kwa kazi hodari sana, hongera mia kwa mia. Naibu waziri jamani, diaspora, kwa nini makofi mpigieni kwa anayotufanyia? Anahangaika sana, wallahi ukimwona damu yake ni kijana anafaa kuchangia. Na leo itavyokuwa mlango tutaukomea mpaka utapochangia ndipo utapotolewa. Na kama ukuchangia ujue utabakia, huwezi kuruhusiwa hapa tukakuondoa. Lakini damu salama, viongozi nasema na majina mweze kuwatambua. Salma Rashid Abdalla, dada yangu hata atakulipa jana kwa unatufanyia. Unafanya mambo makini, hongera dada, kwa nini kulipa 10,000 kwa mkono wa kulia? Akupe baraka zako, akupe na heri zako, na watoto wako, ndugu na familia. Na mtumwa aliame kama yupo asimame, aliasimame, tumekuja kutusalimia. Hawa ndio watendaji wazuri wenye kipaji ambao tunahitaji mengi wanatufanyia. Uhusiano mzuri usimameni Bakari, bila shaka nafikiri msuhudia. Leo ana suti yake, yuko na sisi wenzake, mpeni hongera zake kwa waliosimamia. Na Yusufu Abdalla naye pia halahala tumwombeni taala pia mpe shufa. Asma Nasoro Hasani, makofi mpigieni, umekuja kushoto kwani kwa hapo umekosea. Ilikuwa uje kulia ndio ningekutokezea kushoto umeshuhudia ndio sikusuhudia. Hawa nilio wasema wapeni hongera njema, wanafanya kazi njema nzuri za kuvutia. Lakini pamoja na wao hongera ziende kwa wachangiaji ambao damu zao wanatoa. Pamoja nao wageni madereva wapongezeni kutuleta shughuli na kutukaribia. Umoja wa makundi Zanzibari, kama mupo nafikiri na ni mko tayari mutaichangia. UMZ hakika kama mupo mkainuka na vigelegele hakika kwa mnatufanyia. Lakini jambo halisi ambalo sina wasiwasi ni Zanzibar School of Health ndio tunafikiria. Mkurugenzi Aziza Hemedi, mama anajitahidi kila bali harudi akanaichangia. Ulipokuja na miwani natokea ngazini nilifika Marekani ndio Obama pia. Hongera kwa kuja kwako na kupeni zako zotoke soko moko panapo majaliwa. Lakini pia siwishi na hapa niseme basi kuna wakuu wa vikosi baadhi wamehudhuria. Wa kwanza JKU, inua mkono juu, saluti mkuu kabla kukazia. Na mkuu wa KMKM msaidizi na kufahamu na umekuja kwa muda mkuja kuchangia. Chukua andiko lako waambie askari wako kwamba nafasi bado ipo ya kuja kukuchangia. Na mkurugenzi hakika kila siku nitamka muda unamalizika kwa kutokana na kuwa mgeni una mengi sana, una mambo ya kusema, ni heri tukagana muda nikakuachia. Kubwa tuombe manani ilahi yasokifani ya Rabbi Mola manani atujalie shufa ya Rabbi Mola karima wajao tupe salama katika damu salama na afya kwenye dunia. Tujalie Mola wetu afya kwenye mili zetu, amani ya nchi yetu na amani ya dunia. Waliopo matumboni pamoja na mayakini tunakuomba manani ya kuwabarikia. Waliokusha tangulia na sisi tuliobakia na ni watoto ya Rabbi tupe shufa, utupe kauli thabiti Rabbi katika mauti unapofika wakati wa kwenda tukafukiwa. Na
Kuwa Wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.